Asifiwe. Yesu ni Bwana, yeye ni mweza, anaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwake yanawezekana, hajaishindwa na lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuamini na tuombe kwa ajili ya mafundisho. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninanyenyekea Baba, niko chini ya mguu wako. Ninasema ni asante, maana umetulinda, umetuwezesha, umetufikisha mahali hapa. Tazama hata watoto wa Sunday school wametubiria, hata mimi wametubiria neno. Tunasema ni asante Baba yangu, katika vipindi vyote vimesalia, yote tunakabidhi mbele yako. Hata nami Baba yangu Masia, ninapoingia katika kipindi cha mafundisho, ukaniongoze vyema Baba, ukaniongoze katika neno nitakayenena na watoto wako Baba, nisijiongoze mwenyewe. Roho yako anitawale na nitakase, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wale ambao Mungu amewajalia kwa uzima na amani na upendo na uzima, tumrejeshie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana alituumba tumwabudu, alituumba tumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akatuumba kwa mfano. Tunapoenda katika njia ya sawa kwa njia ya Mungu, Mungu anajua watoto wangu wananisifu kule duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana tuko duniani, hatujakuja kufanya mchezo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tazama leo uko duniani, kesho utakuwa uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na nguvu, simama ukafanye kazi ya Mungu. Tuache roho ya kulegea. Bwana Yesu asifiwe. Tuache imani ya kulegea vile jinsi kwenda tena. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara, usisikize watu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata Injili. Bwana Yesu asifiwe. Injili imesimama kwa ajili ya Yesu Kristo na wale watumishi wa Mungu waliosimama, waliokuwa mbele yetu katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunaambiwa tukafuate maandiko, maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka neno linakuonya nini? Neno linakuambia nini? Mpendwa, ukiitwa itika, ukionywa onyeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukaambiwa hata shaitani alimshinda shaitani, shaitani alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alishinda shaitani kupitia neno. Wakati alimletea majaribu, alimshinda kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaambiwa neno ina nguvu, neno inafungua, neno inaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kama si jina la Yesu Kristo, sijui tungetoa mapepo na nini, sijui tungeomba kwa ajili ya jina la nani. Yako imani, wacha kuvunjika moyo. Wewe mama, wacha kuvunjika moyo. Wewe mzee, wacha kuvunjika moyo. Simama katika misingi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unaambiwa ndio kuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Usiingilie mambo ya ulimwengu. Usione mwenzako anafuta bangi ukasema na mimi nataka niingize, na mimi nataka nifute bangi. Bwana Yesu asifiwe. Jua wewe ni mlokole, umeokoka, tembea kama mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Usione mwenzako anaiba na unasema mimi pia nataka niibe, na wewe ni mlokole. Wewe katika ulokole wako, wewe ndio unafaa kumhubiria yule kijana mwenzako akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Tumeambiwa tuwalete katika nyumba ya Mungu, tuwalete. Unapohubiria mwenzako, unapomfundisha neno, unapomwelekeza katika njia ambayo inastahili, anapoingia katika hekalu ya Mungu na akapokea wokovu, mpendwa, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wewe ni baba, unakuta kuna baba mwenzako anapotea na mambo ya ulimwengu. Hebu mupe neno, mfundishe, mlete katika nyumba ya Mungu ili akaweze kuokoka, ili akaweze kujua neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unaambiwa hata wamama mko katika ndoa, hata ndoa yako kabidhi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe baba uko kwa ndoa, ndoa yako kabidhi Mungu, yaeke kwa Mungu, yasogeze kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Watoto wako wasogeze kwa Mungu. Usichoke kuomba, usichoke kumwita Yesu, usichoke kuita Mungu katika familia yako, ili akaweze kusimama na wale watoto wako, ili akaweze kusimama na ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tunapopewa ndoa, hiyo ndoa pia unaambiwa unafaa uitunze, hiyo ndoa pia unafaa uilinde kwa heshima na kwa tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Kitu inaitwa maneno, kelele haisaidii. Ndoa haijengwi na maneno, ndoa haijengwi na kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuwa mama wa kushuka, kuwa mama wa kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi mume wangu akiongea na mimi ninaongea. Kumbuka wewe binti, wewe ni mama, umeolewa, unafaa uheshimu mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Tukipeleka mdomo kwa ndoa, hatutajenga ile ndoa. Mama, usiende kwa ndoa na mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mume wako anaweza toka na unaweza mregesha. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia matendo yako. Lakini matendo yako yakizidi kuwa mabaya, yule mwanaume atapotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mume wako atapotea kabisa. Ukisema mimi akifika kwa nyumba nitamtukana, nimgombeze, nimpashe, nimwambie ukweli wake. Mama, unaona unajenga ile ndoa, haujengi, unaporomosha ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haujui nini kilimtoa, lakini unapojirekebisha utaona yule mwanaume anarudi, kwa sababu akirudi anapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwaelezea, kuna wakati kuna ndoa fulani ilikuwa inaporomoka, na hiyo ndoa nikaisimama nayo, na Mungu akanipa kibali, na ile ndoa ikarudi ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo hata si mshirika wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama alikuwa ni mama Muislamu. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni mama nyumba wangu, landlord. Bwana Yesu asifiwe. Nililala wakati wa usiku, nikaota ninamwambia yule mama, sitima socket imerepuka. Maanake ni nyumba yangu, ni room yangu, lakini ni nyumba yake, si ndio mwenye landlord. Nikaenda kwa ndoto nikamfuata pale kwake. Nikamwambia mama, kule kwa room yangu socket imerepuka, njoo ukavitengeneze. Nilipofika pale nikapata yule mama pale kuna watu wanakanda maamri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomwita akitoka, kulikuwa na milango miwili. Nani onyesha hiyo geti ni geti mbili. Nikamwambia usitoke na hii geti, toka na hii geti. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale nikamwambia hizo waya zikatekate. Kata hizo waya zote. Yule mama alikata zile waya kumaliza, akachoka. Akaketi chini akaanza kuniambia kwa ndoto sasa, mama mwenye nyumba ananiambia, mama via wangu, mama Kialima, mama via wangu ameniambia maneno na haijanifurahisha. Imenikosesha amani, imenivunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hakumaliza kukata zile waya. Aliponielezea kaenda zake kwa ndoto. Mimi nikamfuata, nikamwambia mama, mimi ninaota hivi. Ninaota ulikuwa kumerefuka kule socket pale kwa room yangu. Nikakuita. Lakini nikakuta hapa kwako, hapa nje watu wanakanda maamri. Na hapa kwako hizi geti zikawa mbili. Nikakwambia pita na hii geti. Na ukapita. Nikakwambia toa zile waya. Ulipotoa zile waya ukumaliza. Lakini ukaniambia kuna kitu mama yako anakuambia ambayo inakukosesha amani na kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto tu mimi nimemwelezea na usubuhi. Ilipofika kesho yake aliniita tena akaniambia, Makialima, ile ndoto uliniambia imetimia. Nikamuuliza imetimia kivipi? Mume wangu amenikuja usiku na akaniambia, mke wangu nataka kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kwenda kuoa bibi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikaa hana amani, lakini nilijaribu kumtia moyo, nikamwambia mume wako ameamua kwenda kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka hajakufukuza, uko kwa nyumba yako, uko na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hajakwambia mke.
Wako usimfukuze. Bwana Yesu asifiwe. Akija mpokee na wala usimgombeze. Huyu mama alipitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini ikawa yule mwanaume akaa ana mazoea ya kukuja pale kwa yule bibi. Lakini huyu ni bibi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwambie hii nyumba ni yako na wewe pia alikuoa na watoto uko na watoto wako. Tulia, usifungasha tunaenda kwetu. Ukifungasha atamleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na akija mume wako usimtukane, na akija mume wako usimfukuze. Wewe cheza pati yako kama mama. Bwana Yesu asifiwe. Cheza pati yako kama wewe, wacha yule na acheze pati yake kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanaume mwenyewe na akili zake atajua wapi pako sawa, wapi pana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikaa vile akavumilia, yule mwanaume akaanza kuja. Alipokuwa anakuja anamkaribisha, anamwambia kweli ni uchungu, lakini usimgombeze. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tuna akili nyingine kwa Bwana unasema sasa ndo nitamvalia tight vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kule kusema unavaa tight vizuri sasa ndio unamfukuza kabisa. Yule mwanaume aliendelea kukuja polepole, kuja polepole, kuja pole mpaka saa hii alirudi. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii alirudi, amalize hata siku 2, unamwona baba mwenye nyumba anaongea pale kwake. Je, yule mama angekuwa na roho ya kusema akija namfukuza, namwambia hapo hapo. Hapo penye umekanyaga rudi huko huko. Yeye mwenyewe amekuja kwake, si kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa yule mama angesema anaweka hasira, mume wake angerudi? Angerudi. Kwa hivyo wapendwa, hasira, pressure kweli ni uchungu, lakini mama jitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sijasema hivyo nikaambia mwende mkaoe mabibi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni desturi yao. Lakini Mkristo mke ni mmoja. Ukisema unaongeza wa pili umefanya dhambi. Lakini wale wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, unaweza regesha mume wako kupitia matendo yako. Matendo yako inaweza regesha ndoa yako. Watu watakucheka waseme mume amemkimbia. Kesho wataona yule mwanaume akirudi. Watu watashinda imekuwaje? Watashinda amemroga, hajamroga, ni mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kiwango, wacha nikwambie ameenda, unaona amerudi. Kuna mahali hukufiki, sasa fika huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Maana unatengeneza ndoa yako irudi. Unatengeneza ndoa yako isimame. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mbarikiwe kwa hayo machache.